Nataka niwape stori ya Selemani Mwalimu kutoka Simba kwenda Yanga. Sitaki kuficha chochote, nataka nieleze kwa kunyooka, kila mtu aelewe kwa sababu gani Selemani Mwalimu katoka Simba na kwenda Yanga. Sipindishi, sifichi, tusikilizane. Kwanza, si kweli Yanga hajaenda kumtorosha Selemani Mwalimu, si kweli. Cha pili, si kweli Yanga hajaenda kumwiba Selemani Mwalimu kwenye kambi ya Simba, ni uongo. Uongo. Yaani Yanga hawajamuiba Selemani Mwalimu wala hawajamtorosha. Kilichotokea, Selemani Mwalimu kafukuzwa kambini. Yaani Selemani Mwalimu kafukuzwa na Steve Barker kambini na sababu kama ifuatavyo za kufukuzwa. Msimu uliopita Selemani Mwalimu kamloga Soa apate uchizi ili atukane benchi la ufundi, atukane viongozi, paka Soa kafungiwa, yaani paka Soa kapewa adhabu ya kuto kucheza. Selemani Mwalimu kamloga Mkwala kung'ang'ania kuondoka ndani ya Simba mpaka kudai kuuzwa nje ya nchi. Mkwala kauzwa, kabakia Selemani Mwalimu peke yake. Lakini cha ajabu kubaki peke yake, bado alikuwepo apati nafasi ya kuanza kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kwa nini msimu huu Simba amemwacha Selemani Mwalimu? Kipindi anarudi Simba kamkuta Doumbia, kumkuta Doumbia kaenda kumloga tena ili akose magoli, na ndio maana Doumbia sasa hivi yeye na nafasi yeye na kipa anakosa magoli, kalogwa. Baada ya Steve Barker kugundua kwamba Selemani Mwalimu analoga mastreka, ndio sababu ya kumtimua. Kamtimua usiku kwa usiku. Yanga kapewa kodi na machawa wao, wakajua Selemani Mwalimu kafukuzwa usiku kwa usiku, ndio Yanga ameenda kumuokota usiku, kumpakia ndege na kwenda kumpa mkataba. Lakini si kweli, Yanga hajamuiba Selemani Mwalimu wala Yanga hajaenda kumpola kwa Simba. Selemani Mwalimu alifukuzwa, alifurushwa na vifurushi vyake kwa sababu analoga wachezaji wenzake, analoga namba 9. Sasa hivi Doumbia afungi kwa sababu Selemani Mwalimu kampiga msumari Doumbia, kamwacha na msumari wake. Sisi tutamchukua Doumbia, tutampeleka kwa Mwamposa, tutampeleka kwa Kwani Musa kwenda kumfanyia maombi, atafunga, uchawi utaondoka.